Wananchi wa kijiji cha Liweta kilichopo wilaya ya Songea mkoani Ruvuma pamoja na wananchi ambao wanafanya shughuli za kilimo katika kijiji hicho wameshukuru serikali kupitia wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA kwa kuwajengea daraja ambalo limeenda kuondoa changamoto kubwa wananchi ambao wanafanya shughuli za kilimo katika kijiji hicho, ambapo kila unapofika muda wa masika maji yanaja katika mto huo na kusababisha wakulima kushindwa kuvuka na kwenda mashambani. Wakiongea na TOKAZAMANI TV, baadhi ya wananchi wa kijiji cha Liweta kilichopo wilaya ya Songea mkoani Ruvuma pamoja na wakulima ambao wanafanya shughuli za kilimo katika kijiji hicho wamesema walikuwa wanapata changamoto kubwa sana, hasa ukifika muda wa masika mto umekuwa ukijaa maji na kusababisha watu wakae zaidi ya siku 3 ili wavuke, hali iliyosababisha shughuli nyingi za kilimo kusimama.
Kwa mwanzo kusema kweli barabara ilikuwa mbaya sana, hasa daraja hii. Watu walikuwa wakifika hapa wanaweza kukaa siku 3 hapa, wakalala hapa. Maji yalikuwa yanajaa ng'ambo hadi ng'ambo, lakini sasa hivi hakuna mtu anayelala hapa, wote wanavuka tu, hata ikawa saa 3 ya usiku, hata ikinyesha mvua kutwa, watu wanavuka. Na barabara hapa watu wa mkaa na watu wengine wanaoenda mashambani walikuwa wanashindwa kupita hapa, lakini sasa hivi wanapita vizuri, tuna mizigo, wanawahi safari zao kwa wakati.
Tumenufaika na hilo daraja kutokana na adha ya miaka ya nyuma. Tulikuwa na adha moja kubwa sana jinsi ya kuvuka hapa. Mazao tukilima sehemu mbalimbali kama vile litapatile huku, litonga litonga huku, na hapo palikuwa pasumbufu sana kipindi hicho. Na sasa hivi hapa tumenufaika na hilo daraja, tunashukuru sana serikali imetuangalia kwa jicho la huruma sana. Changamoto yake ilikuwa tukitoka nayo huku, tukibahatika kuvuka hapa, tukitoka nayo huko, tukija hapa tunanasa hapa. Changamoto ni kubwa sana hizo. Tulikuwa tukinasa hapa wiki, siku mbili tatu, saa nyingine mpaka mwezi.
Ujenzi wa daraja hilo umegharimu kiasi cha shilingi milioni 449 na inaunganisha vijiji viwili vya Liweta na Masuku, ambalo linakwenda kuwanufaisha wakulima ambao walikuwa wanapata changamoto kubwa wakati wa kulisha mazao yao nyumbani, kama anavyoeleza mhandisi Vesta Chinengo, meneja TARURA mkoa wa Ruvuma.
Tumejenga daraja lenye upana wa mita 20 box culvert ambalo lina seli 4. Barabara yetu inaitwa Liweta Masuku na daraja letu limegharimu jumla ya shilingi milioni 449, kwa maana linaunganisha vijiji vya Liweta na Masuku. Kama unavyoona, kabla ya utekelezaji hapa kulikuwa na mto ambao ni mkorofi sana na ulisababisha kuto kupitika kwa muda mrefu kwa hii barabara, kutokana kwamba wananchi walikuwa wanaweza wasiweze kuvuka upande wa pili wakati wa msimu wa kilimo, na pia walipata adha kubwa sana katika kusafirisha mazao yao kutoka mashambani kurudisha kwenye makazi yao. Kwa serikali kupitia mradi wa kuondoa vikwazo vya usafirishaji unaofadhiliwa na Benki ya Dunia ndio umeweza kufanikisha ujenzi wa hili daraja na tumeondoa kikwazo hicho.
Kuwasihi wananchi wa maeneo ya Liweta na Masuku, lakini pia watumiaji wote wa daraja hili. Miundombinu hii imekamilika kama mnavyoiona, inapendeza. Tuilinde na tuitunze kwa gharama kubwa ili iweze kuleta manufaa ambayo yalitarajiwa. Wenyewe ni mashahidi, kipindi cha nyuma kabla halijajengwa daraja hili tulikuwa tunapata changamoto sana, hasa kuelekea katika maeneo ya uzalishaji, kwa sababu wananchi wa maeneo haya wengi ni wakulima na wafugaji. Lakini kukamilika kwa daraja hili naamini sasa itakuwa ni chachu ya kujiletea maendeleo yetu. Kwa hiyo tujitahidi kuyatunza madaraja, tusichimbe michanga wala tusigonge kingo za daraja, ili madaraja haya yaweze kudumu kwa kipindi kirefu na manufaa mapana yaweze kurudi kwenye jamii. Asante.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii pale Instagram, Twitter na Facebook kwa jina TOKAZAMANI TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya TOKAZAMANI TV. Newton Ndenda na hii ni TOKAZAMANI TV.